Ukipitiliza unapata madhambi. Tunatakiwa, tumeambiwa tufanye tubu taubatan nasuha kabla almaut, tuinda bishahadatu inda almaut, utubu toba ya kweli ili ukifa Mwenyezi Mungu akuruzuku shahada. Tusole Nabii Muhammad. Lakini tusijifanye mashilizio yetu ya ulimwengu mpaka unakufa hujawahi kupiga paji lako la uso kwenye ardhi ya Mungu, mpaka unakufa hujawahi kusali hata siku moja. Tena unauliza kuswali ndo nini? Hao waloswali wamepata nini? Maneno hayo ya ujeuri na ya kutubabaisha tunayo, lakini tuomba ni kwamba hatujaingia kwa sisi tumeutia, lakini tunaomba.
Asalamu alaikum. Kwanza habari za mchana. Mwongozo niliopewa na familia na sasa, baada ya mwili kutoka msikitini tutakuja saliwa hapa. Baada ya kutoka hapa ndio tutaenda kuzika. Maana yake nia yetu tuzike saa 7, lakini muda amekuwa huyu kidogo tumezungumza naye. Kwa hiyo tutagawa chakula. Baada ya kugawa chakula tutasalia. Tukimaliza kusalia tutaenda makaburini.
Anaenda kulala pahala ambapo anaveshwa nguo ambazo ukiwa hai ulikuwa mwenye unajivesha, lakini leo anaenda pahala ambapo kwa hiyo tujitahidini kutengeneza akhera zetu, na tujitahidini kuitengeneza kaburi, na tujitahidini kufanya majambo ambayo ili tukifa tukahala. Nyamaza kidogo, Nyamaza, naombeni mashikio yenu. Kuongea tutaongea mpaka siku ya mwisho inatolewa roho yako. Lakini anaposimama mtu kutoa mawaidha
Hapa
Hapa hatujafika, hapa hatujafika. Dunia tariqi, hii dunia ni njia.
Gari, hebu tuifanyeni hali, tuiandae safari. Kuifanya hali ni kujitutumua kwa ajili ya ibada na kuwa na hofu na Mungu. Usiishi duniani unaishi kama mdudu, una hofu na Mungu. Hiyo miti tu inamdhukuru Mungu. Wewe binadamu ni nani? Wakati wewe umepewa akili, umepewa fahamu, una pumzi, una macho, una masikio, na mikono.
Ah, wewe mbona kazi? Sasa umempa mwenyewe mtoto.
Meja kwa.
Assalamu alaikum. Jamani, tusikilizane. Kwanza habari za mchana. Mwongozo niliopewa na familia, kinachofuata sasa baada ya mwili kutoka msikitini tutakuja saliwa hapa. Baada ya kutoka hapa ndo tutaenda kuzika. Maana yake nia yetu tuzike saa 7, lakini muda amekuwa huu kidogo tumekuchanganya. Kwa hiyo tutagawa chakula. Baada ya kugawa chakula tutasalia. Tukimaliza kusalia tutaenda makaburini.